Nilipofika tu stendi nikaanza kuumwa na tumbo na kiuno.
Tumbo na kiuno nilikupaka mafuta.
Nilipofika nyumbani nikaanza kusikia masikio yanataka kutoka wadudu
Nilikwambia paka hadi kwenye masikio, si ndio?
hadi masikioni. Nikashinda na hiyo hali toka jana Ijumaa, nikaamka nayo, nimeshinda nayo Jumamosi, nimeamka nayo mpaka leo. Baada ya kufika hapa kwenye maombi nikawa najisikia kutapika. Nikaenda nje nikatapika mara mbili. Baada ya hapo nasikia niko sawa, tumbo mpaka kiuno nasikia niko sawa.
Mpigie Yesu makofi. Nilimwambia paka mafuta kwenye masikio, paka na mwilini. Sema amen. Hayapo tena. Ijumaa amefika sema alikuwa nasikia hali fulani hata ya kulipiza visasi kwa watu ambao wamemuumiza. Baada ya kukutana na neno la Mungu akakuta hiyo roho imekufa. Nimefurahia sana ushuhuda wako.
Amina.
Songa, unajisikiaje sasa?
Najisikia sawa.
Unajisikia sawa?
Ndiyo, amina.
Moyo wako unamwelekea Kristo.
Amina, najisikia hata mwepesi kiroho.
Nasikia mwepesi kiroho.
Amina.
Mpigie Yesu makofi. Mungu aendelee kukulinda, aendelee kukupigania. Amen.
Namshukuru Mungu siku ya leo nimejazwa Roho Mtakatifu kwa upya.
Ndio.
Wakati wa maombi ya asubuhi nilisikia ulimi wangu wa moto. Yaani nilisikia kila ninachokitamka nasikia moto.
Moto.
Ndiyo.
Piga makofi kwa Yesu. Aha.
Alafu pia nilikuwa nimeona maono. Niliona wewe uko hapo mbele, lakini kanisa ni kubwa sana, hata mwisho wake nilikuwa siuoni. Alafu nikakuona kama vile unatembea na simba. Na yule simba macho yake yalikuwa yanatoa moto. Kwa ule moto nikawa nashindwa hadi kuutizama. Kila nikijaribu kugeuza hivi pembeni na kuona ni wewe unatokea na yule simba. Kwa hiyo nikashindwa hata kustahimili na macho yangu mpaka yakawa yanashindwa kufunguka, nikawa siwezi kabisa kuona. Vile nilivyokuwa naona nikajikuta mwili wangu wote unapata ubaridi. Alafu nikakuona na wewe macho yako yanatoa miale ya mwanga, yani mwanga mkali kiasi kwamba kitu unatoka madhabahuni mpaka sehemu za kule nyuma, yani ambapo ni kanisa ni kubwa mno. Mwisho wake siuoni, lakini mwanga ndo nilikuwa naona unafika huko.
Piga Yesu makofi. Tunahitaji tumrudishe Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Tumrudishe Roho Mtakatifu ndani ya nini?
Siwe.
Amen.
Mkono wangu huu ulikuwaga unawaka moto.
Mkono ulikuwa unawaka moto. Kwa namna gani?
Yaani ulikuwa ndani unawaka moto tu, nasikia moto.
Wakati wa maombi.
Ni muda mrefu tu ulikuwaga nasikia moto. Lakini namshukuru Mungu sisikii moto tena kuwaka ndani.
Nasikia uponyaji. Hakuna tena ile moto ulikuwa unasikia.
Hamna moto.
Ilikaa kwa muda gani?
Toka nimekuja na yule mama aliokuwa anatapika damu, yule mamangu mzazi.
Niwahi kumwombea ulipomleta mamako mzazi. Toka ulipokuja kipindi kile umemleta kanisani ndio kaanza moto kwenye mkono.
Nikaona moto, nikamwambia mama, mbona nasikia moto humu ndani una kama unawaka. Akaniambia ni kawaida tu, lakini kadiri ya maombi ninavyokuja naona ule moto tena umepotea.
Unapotea. Kwa sasa hivi usikii tena.
Sisikii moto.
Piga Yesu makofi.